Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ili kukabiliana na majanga ya moto, ajali za majini, barabarani na mafuriko, imezinduliwa programu maalum ya usimamizi wa maafa, misaada ya vifaa na mafunzo ya uokoaji kanda ya Ziwa. Programu hiyo imezinduliwa na taasisi ya Vodacom Foundation Tanzania kwa kushirikiana na taasisi ya Kova Foundation, lengo ikiwa ni kutoa elimu na kupunguza ajali hizo. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa programu hiyo Novemba 27 mwaka 2018 na kugawa vifaa mbalimbali vya uokoaji vyenye thamani ya shilingi milioni 120, mkurugenzi wa Vodacom Foundation Roseline Mworia amesema wameguswa hasa baada ya kutokea ajali ya MV Nyerere.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo umesikia pale awali, kupitia taasisi ya SUKOS ili janga lilitufikia sisi kama wadau wa eneo hili, tukasema ni kwa vipi tunaweza tukaambatana na jamii ya Mwanza, maana lilikuwa ni janga la taifa zima, lakini sina shaka wengi wetu ambao tuko hapa siku ya leo tumeguswa kwa namna moja au nyingine kupitia idha kifo cha jirani au ndugu au jamaa. Kwa hivyo tukasema tuambatane na jamii hii tuweze kufanya japo kitu kidogo ambacho kitakuwa kidogo endelevu, na tukaangaza tukaona nadhani SUKOS ndo alikuwa anafaa sana kuambatana naye kwenye jambo hili, maana anauelewa na anaelewa dhamira yetu kama foundation kuweza kuifikia jamii.
Naye mkurugenzi wa taasisi ya SUKOS, kamishna mstaafu wa jeshi la polisi Suleiman Kova, amesema madhara makubwa kwenye ajali yanasababishwa na ukosefu wa vifaa vya kujiokolea.
Mambo mengine, siku ya leo tunaita ni siku ya uzinduzi unaotokana na program ya kugawa vifaa mbalimbali kwa ajili ya wananchi wanaosafiri katika maji, hasa hususan Ziwa Victoria. Vile vile tumekuja kuleta uelewa na mafunzo kwa watumiaji wote wa Ziwa Victoria wanaotumia maji, kwamba hata tukigawa vifaa mbalimbali ambavyo tutavitaja, kama watu hawana uelewa hawatavitumia.
Naye mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella aliyewakilishwa na mkuu wa wilaya Nyamagana Dr. Phyllis Nyimbi amewataka wadau wengine kuiga mfano huo.
Kitendo hiki ni kikubwa na ndio maana tulitumia dakika chache za kusimama kwa kukumbuka ndugu zetu ambao walipoteza maisha katika ajali ile ya MV Nyerere. Kwa hiyo haya ambayo yameelekezwa hapa siku ya leo na wataalamu wetu kutoka SUKOS Kova Foundation, lakini vile vile na jeshi la zimamoto limetoa utaalamu, lakini na divers wameendelea kutoa utaalamu. Tafadhalini sana wajumbe wote ambao tumeshiriki kikamilifu, tuchukue elimu hii na tuweze kuitumia muda utakapohitajika, lakini sio hivyo, tuendelee kuisambaza elimu hii.
Wanafunzi zaidi ya 1468 wa shule 8 za Mwanza mjini na Ukerewe wamenufaika na msaada huo, ambazo ni sekondari ya Bwiru, Mbungo, Buguza, Irugwa, Bukiko na Bwaya zilizopo wilayani Ukerewe, pia shule za msingi Nyamagana A na B na viongozi wa fukwe za Mkuyuni, Iumilo, Luchelele na Swea. Vifaa vilivyotolewa ni makoti ya kujiokolea 1468, vifaa vya kuzimia moto 21, mablanketi ya kuzimia moto 21 na vifaa vya kutolea huduma ya kwanza 21, simu za redio 8 na suti za majini 20.